Unanisikiliza? Hata kama vingekuwa mali nyingi zinadumbukia kwenye shimo, haziwezi kuonekana. Haleluya. Baraka zinahitaji zipate intake. Stay. Haleluya. Tunaweka maji kwenye chupa, ukiweka kwenye bao maji yatapotea. Haleluya. Tunaweka, tunaomba baraka juu ya mtu ambaye yuko tayari. Haleluya. Haleluya. Lakini ukaombea baraka kwa mtu asiyeamini, hatojua ni baraka, atajua ni juhudi zake. Haleluya. Atajua ni juhudi zake. Lakini kama ni baraka ya Mungu, itakuwa na sehemu ya kukaa baraka. Lakini kama tutaombea watu ambao hawako tayari, hata kesho watakuwa vile vile, hata kama mtachuma watakuwa vile vile, kwa sababu hakuna sehemu ya baraka kukaa. Amen. Na baraka nayo ina sehemu inapofikia. Amen. Sasa mtu anasema nibariki, alright. Nibariki, alright. Hapana. Hapana. Kwanza anza sababu za wewe kubarikiwa. Anza sababu za wewe kwa nini kubarikiwa. Ili baraka itakapokuja itulie. Ili kama unaanza na kubarikiwa na baraka zenyewe huna pa kuzifikishia, hazitaonekana. Zitatumbukia kama maji yanavyotumbukia kwenye mto. Na hivyo hautakuwa na sababu ya kuonekana kwamba umebarikiwa. Maana yake Mungu atakuwa amepeleka hewa. Sema neno. Kama unabarikiwa, haleluya. Kama ukibarikiwa, hata watoto watakutii, hata wakubwa watakuheshimu, kwa maana baraka ni yako. Haleluya. Haleluya. Kama baraka ipo, haitohitaji kampeni nyingi. Haleluya. Kama Bwana anaenda kukuinua, haitohitaji kampeni nyingi. Kabla hata hujajiinua, Bwana atakuwa amekufikisha pale unapotaka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kabla ya baraka, haleluya. Kabla ya baraka kushuka, lazima kiwepo kitu kinachozuia baraka zisipotee. Amen. Kabla ya baraka kushuka, Bwana anaahidi kuzuia kinachoweza kupora. Amen. Mtabarikiwa mjini. Mjini maisha ni akili sana, lakini Mungu atawapa maarifa hayo hayo wanayoyatumia mataifa, na ninyi yatakuwa maarifa yenu zaidi ya yale walionayo. Piga makofi mbele za Bwana. Bwana ataagiza baraka. Bwana ataagiza baraka, na baraka hizo, haleluya, baraka hizo zitaenda pale pale, amen, ambapo Bwana ameandaa sehemu ya kubarikiwa. Baraka zipo na wala haujachelewa, na hata jioni ya leo utakuwa wenye kubarikiwa na baraka tele zitakuwa juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Baraka zitakuwepo, na kama baraka zipo, haleluya, kama baraka zipo, hakuna wezaye kupinga baraka. Utabarikiwa ukiwa mashambani, watakufuata mashambani wakitoka mjini, kwa kuwa Bwana ameziamuru baraka zikufuate pale ulipo. Amen. Amen. Haijalishi uko na umri gani, Bwana atakupatia hesabu na usimamizi wa umri. Amen. Hesabu na umri. Haleluya. Hesabu na umri zitakazosababisha wewe ubarikiwe kama sheria ya Bwana inavyosema. Tukisoma katika neno la Mungu, mtoto wa miaka 3 Piga makofi, tandika makofi. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha 36 Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa kwanza nisome. Na watu wa nchi wakamtwaa Yoahazi mwana wa Yosia wakamtawaza awe mfalme katika Yerusalemu badala ya babaye. Yoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miezi 3. Halo? Akatawala miezi mingapi? Mambo yakaharibikia hapo hapo. Miezi 3. Wakati Nyerere ametawala miaka mingapi? 20. Nyerere ametawala miaka ngapi? 20. Zaidi, ingawa nakumbuka, nani nakumbuka? 23. Akatoka mwenyewe akasema nang'atuka. Yaani hebu fikiria mtu anaacha ufalme mwenyewe. Anasema ninafanya nini? Nang'atuka. Piga makofi mbele za Bwana. Lakini jamaa huyu na yeye akaingia kwa furaha. Akatawala miezi mingapi? Kumbuka Mungu aliruhusu atawale kwamba huenda atabadilika tabia, lakini sehemu ya kutawala ikawa sasa imeonyesha kwamba huyu hafai hata ufalme. Siku 90 akaachia nini? Madaraka. Halo? Kwa nini? Sema amen. Naye mfalme wa Misri akamwondoa katika Yerusalemu, akaitoza nchi talanta 100 za fedha na talanta 1 ya dhahabu. Mfalme wa Misri akamtwaa Eliakimu nduguye awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu, akabadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu Neko. Akamtwaa Yoahazi nduguye akamchukua mpaka Misri. Alo? Alo? Waweza ukaona nguvu. Unaondolewa wewe, anawekwa mtu mwingine nafasi yako. Ni kwa sababu gani? Ile baraka, haleluya, haikuwa na maandalizi, haikuwekewa maandalizi yako wewe. Sasa anachukua mtu mwingine na wewe anakupeleka kwenye shida nyingine. Haleluya, anakupeleka kwenye shida nyingine. Yaani wewe utawale miezi 3. Muulize jirani yako, utawala miezi 3, kweli ni utawala huo? Haleluya. Miezi 3. Jamaa mmoja namkumbuka alikuwa anasema, mimi Uganda niliweza masaa 6 nikawa rais wa Uganda, na yeye ni Mtanzania. Lakini ni maskini, hata anabaki na sifa hiyo hiyo. Anagombea udiwani, mimi nilishakuwa rais. Watu wanasema wapi? Uganda kwenye vita imeharibia Amini. Kwa hiyo na hata hela huna mfukoni. Watu watasema kweli uliwahi kuwa rais? Ile baraka ya urais, haleluya, inakuachia masalia fulani fulani ambayo unaweza kula yasiishe. Kama Nyerere anakula hata yaishi. Piga makofi mbele za Mungu. Haleluya. Wewe umebarikiwa, umebarikiwa, unabarikiwa mwezi mmoja. Ni kweli Mungu amekuonyesha baraka, lakini umeshindwa kutumia nafasi yako vizuri. Maana angelikubariki na kukubariki zaidi na zaidi. Lazima upokee kuwa na baraka inayodumu, sio baraka inayotoka leo na kesho. Piga makofi. Haleluya. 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 Lazima ubarikiwe kweli kweli. Amen. Lazima uwe tayari kuzipokea baraka. Haleluya. Lazima utengeneze sehemu ya kwanza ya kubarikiwa. Sehemu ya kwanza ya kubarikiwa ni lazima kumjua Mungu. Amen. Hautobarikiwa bila kumjua Mungu. Haleluya. Katika kitabu cha Ayubu 29 29 mstari wa 12. Kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Haleluya. Na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia.
Amen. Unaiona huruma anayoipeleka Bwana? Kama amemuokoa namna hiyo, kuna kitu anaenda kumtamkia. Mstari wa 13. Haleluya. Tena anasema baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Haleluya. Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Haleluya. Maana yake kuna kitu Mungu alifanya kikaanza kuwepo, hata wajane wakaanza kuimba kwa furaha, huku wakimtukuza Mungu awapaye furaha. Piga makofi mbele za Bwana. Kwa nini tusitaje baraka wakati hamna pa kuzifikishia? Haleluya. Kwa nini tusimulie baraka wakati hazionyeshi kutujilia? Amen. Tunazitaja baraka ya kwamba watakula asali na maziwa kwa kuwa wameacha maovu, anatenda mema. Piga makofi mbele za Bwana. Kama unatenda mema, haleluya, sema amen. Yaani hata kama ukienda kulala tu utaona unaonyeshwa mema, yale maandalizi ambayo Bwana amekuonyesha. Anaanza kukuonyesha unamiliki dhahabu. Hata mwenyewe hujaikamata dhahabu, lakini unaanza kuziona dhahabu zimejipanga. Unaanza kuona noti zimejipanga. Unaanza kuona 10,000 10,000 ni chaguo lako. Unaanza kuona majumba yanajipanga. Unaanza kuona, haleluya. Wengine mnaona hata katika ndoto. Mnapoona katika ndoto, Bwana anawaonyesha kwamba haya ni ya kwenu, lazima mfanye nini? Mle mema. Haleluya. Amen. Unaanza kuona, haleluya. Unaanza kuona vitu vinajipanga. Kabla ya mtu kubarikiwa, kuna habari za kiroho zinazotangulia. Kabla ya mtu kubarikiwa, kuna habari za kiroho zaweza kuanza kuzungumziwa katika mambo ya Walawi. Sema amen. Katika 19, samahani, sura ile ya 19, Walawi 19 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kuwa watakatifu ili Mungu aweze kutenda miujiza. Amen. Musa anaambiwa hayo, ujumbe ambao ni mfupi mno, waambie wana wa Israeli wawe watakatifu. Eh? Ujumbe mdogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4. Samueli wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Ikawa siku ile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana Israeli wakawapiga mbele ya Wafilisti, wakawaua watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hivi 4,000, unajua Tanzania kila jeshi likifa 4,000, kila kabila kuna matanga, eh? Unafahamu eh? Maana kila jeshi linatoka mkoa huu, hakuna mkoa unatoa majeshi mengi. Si ndio watu wa Mungu? Si ndio watu wa Mungu? Lakini Israeli siku hiyo wakawapiga watu 4,000. Hawa walipigwa Wafilisti ambao Mungu alikuwa amekusudia hivyo. Haleluya. Twende mstari wa 3. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Wamepigwa kwa sababu gani? Nao ni makabila 12. Watu wa kabila 12. Ukigawia kwa 4,000 nne, kila kabila ni watu wangapi? Eh? 4,000 gawia 12 ni ngapi? Lazima kulikuwepo na msiba mkubwa.
Haleluya. Sema amen. Na wakasema, kwa nini tumepigwa? Kwa nini leo tumeadhibiwa? Nani amesababisha? Nani mwenye dhambi? Mstari wa 4. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, na wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Haleluya. Na hao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Piga makofi tena za Bwana. Wana wa Israeli walikuwa na dosari ya makosa, hasa wanapokumbushwa hawakumbuki. Amen. Hawajikumbushi kwamba Bwana alituamuru haya. Sasa wao wanajikumbusha mpaka wamepigwa ndio wanakumbuka. Wakavamia kupitia sanduku. Walipopiga kelele ndipo walipoanza kujazwa nguvu. Sema walijazwa nguvu. Walipata nguvu. Walipata nguvu ya vita. Kwa sababu gani walipata nguvu ya vita? Walijua likiwepo sanduku la Bwana, Bwana hataruhusu sanduku litwaliwe. Ijapo haleluya, lingetwaliwa tu kama sio waaminifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hauwezi ukabarikiwa. Amen. Hauwezi ukabarikiwa ijapokuwa, amen, unazo haki unazozipendelea. Amina. Ukiwa na haki unazozipendelea, eh? Ukiwa na haki unazozipendelea asizozipenda Mungu, leo utabarikiwa. Maana yake hapa baadaye walikuja wakapigwa. Halo? Wakanyang'anywa hata kile walichonacho kwa sababu ya kutoka kusikiliza. Sikiliza mwana Mungu, wangapi wako hapa kwa ajili ya kusikiliza? Usikilize ili baraka yako. Umepokea muujiza. Muujiza kitu kilikuwa kinakugonga miaka 5 na sasa kimeacha tu kwa maombi ya mtumishi. Dakika chache kimeacha. Oho, sasa fuata kanuni ya waliopona, wanatakiwa waweje. Sema amen. Sema amen. Fuata utaratibu. Fuata utaratibu. Waliopona HIV wanapaswa wamtukuze Mungu namna gani? Hata toka umepona HIV, hata kiti usogeze. Njoo uoshe vyombo. Osha, osha viti. Sadaka yako. Haleluya. Badala ya kuomba umesimama, jigaragaze kwamba hii ni sadaka yangu, maana unajua nimeugua miaka mingi sina sadaka kukutolea. Bwana natoa. Haleluya. Isije muujiza wako wa kupona HIV ukadumu kwa wiki moja na wiki ya pili wewe ni mgonjwa vile, kwa sababu haujajua jinsi ya kuifanya miujiza. Inageuka hesabu inakuwa kuzidisha. Sema ni nini? Kuzidisha. Haleluya. Haleluya. Wakati unapotafuta mwenyewe inabaki hesabu ya kujumlisha. Leo umepata 50,000, kesho umepata 50,000. Hiyo ni laki inajumlishwa. Lakini ukiwepo katika mfumo wa baraka ni kuzidisha. 50 mara 50 ni ngapi wasomi? 50 mara 50 ni ngapi? 50,000 mara 50,000 ni ngapi? 2.5 milioni. Wakati ulipojumlisha 50,000 jumlisha 50,000 ni ngapi? 100,000. Amen. Lakini ulipoenda katika mfumo wa baraka, sio kujumlisha, ni kuzidisha. Inakuja milioni ngapi? Kwa nini unataka kutumia hesabu ya kujumlisha badala ya kuzidisha? Bwana anataka kuzidisha, ila wewe standard yako kama mwanadamu ni kujumlisha, lakini anayezidisha ni Bwana. Piga makofi tena. Haleluya. Utapata vitu ambavyo watu hawakutegemea uvipate. Wakahesabu.
Sababu miaka ya umri wako vitapingana na mapato yako. Watapiga hesabu yale Mungu ambaye amekufungulia mlango ya kwamba kwa miaka michache huyu mtu amepata wapi? Ni kwa sababu Bwana aliwapatia watu kwa kuzidisha, sio kwa kujumlisha. Kama unalisi kwa baba ni kwa kujumlisha, kama unalisi kwa mama ni kwa kujumlisha, kama unalipwa mshahara ni kwa kujumlisha, lakini kama unapata kwa Bwana ni kuzidisha. Piga makofi. Neno la Mungu linasema mtazidishiwa. Mtafanya nini? Tafuteni kwanza nini? Ufalme huu. Ukiwa katika ufalme huu, sio kujumulishiwa, kuzidishiwa. Na hakuna atakaye weza kukubali ya kwamba mapato haya yanalingana na umri wako. Atayakataa. Watasema mzee huyu alikuwa amezeeka, hata alikuwa hata ana chai, lakini Mungu amembariki, amemgeuzia maisha. Sasa Mungu anamwangalia yeye, Mungu anaiangalia nyumba yake kuanzia Januari hadi Desemba, mtu huyu atabarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wajua, tuache ukweli ubaki ukweli. Kwa mshahara wa serikali ya Tanzania kujenga ghorofa ni ngumu. Kwa hiyo tukubaliane, wanaofanya kazi serikalini wenye ghorofa wote wezi. Tia sahihi, wote ni nini? Haleluya. Na wao wenyewe watu wa serikali wanajua, si ni kweli? Isipokuwa tu mtu wa Mungu anaweza akafika kwenye standard hiyo bila tatizo, na mtu akasema kwa nini? Haleluya. Haleluya. Mpaka Nyerere anaondoka, mshahara alikuwa anapata 700,000. Au nimekosea? 700,000. 700,000 ndio. 700,000 rais wa nchi. Halo. Hata yeye asingeweza kununua hata kiwanja cha Mikocheni. Rais, mshahara wake hauwezi kununua kiwanja. Mshahara mmoja. Hakuna. Halo. Yaani kiwanja cha eka ambacho kina mita 400,000 mia ngapi? 900. Yaani kwa serikali, kwa mshahara wa serikali huwezi kununua. Kama kusanya mishahara, labda uwe unanunua cha nani? Wapi? Kule wanauana nini? Kibiti. Nendeni Kibiti, mashamba yako kule. Haleluya! Lakini Mbagala huwezi kununua kiwanja kwa mshahara mmoja. Amen? Lazima ujumlishe nini? Mishahara. Lakini Bwana anasema nitawabariki, mwingiapo mnabarikiwa, mtokapo mnabarikiwa, uendapo mnabarikiwa, na mtazidishiwa katika jina la Yesu. Piga makofi. Haleluya! Sema amen. Sema amen. Naona watu nimewaambia mtu akipita pale na piga kofi. Afu mimi nitasimama mahakamani. Alileta vurugu kanisani, si ndio? Yaani hata mzamana upewi unakaa kule kule. Sema amen. Sasa wewe hata hujui principle, lazima ujue sheria. Halo. Hata sheria hutaki kujifunza wakati sheria iko wazi. Piga makofi mbele za Bwana. Kwa hiyo tukubaliane ya kwamba ukiona V8 inapita ya mtu wa serikali ameiba. Haleluya. Amefanya nini? Au wewe unasema kuna mshahara wa kununua V8 Tanzania? Wewe unakula wapi? Wewe unaishi wapi? Haleluya. Kwa sababu akiishi lazima nunu aheme, akiishi lazima na yeye asafiri, akiishi lazima ahudumie watoto. Yeye anabaki yake na pesa kununua V8. Kwa hiyo moja kwa moja ni nini? Wizi. Si ndio watu wa Mungu? Tunahitaji hukumu nyingine hata tuende mahakamani? Ukichunguza tu huyu ni nini? Wizi. Haleluya. Lakini mtu anayebarikiwa na Mungu hatumii hesabu ya kujumlisha, anatumia hesabu ya nini? Kuzidishia. Piga makofi mbele za Bwana. Utakula siagi na asali. Amen. Siagi na asali katika kitabu cha Waamuzi pia, tukirudi mahali pale, twaona mama aliyekuwa akitaka kumjoki mtu mmoja asiyeelewa. Alitumia akili nzuri sana. Jamaa alikuwa ameomba maji, naye akambadilishia. Alipobadilishia akasema tayari nimependwa. Kumbe jamaa anataka kummaliza. Haleluya.
Haleluya. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 24. Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni. Atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Aliomba maji naye akampa maziwa. Akamletea siagi katika sahani ya heshima. Akanyosha mkono wake akashika kigingi, nao mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya fundi. Akampiga Sisera kwa hiyo nyundo, akamtoboa kichwa chake. Sema amen. Alitumia akili. Amen. Sisera alikuwa amewatesa Israeli miaka yote, na tayari vita ilikuwa imekuwa kali ikiongozwa na mwanamke, na Mungu alikuwa ameona ya kwamba wanaume kila anapowaambia wasimame kama wanaume hawataki, lakini akasema atatumia mwanamke, naye ni Debora. Haleluya! Akapanga vita vizuri, lakini mkewe Heberi alikuwa amebakia hemani kwa sababu yeye hakuwa mpiganaji, yeye alikuwa amebaki anaangalia nyumba. Na Sisera akaja kwa kukimbia huku amechoka. Sisera alikuwa ameacha gari lake liendalo kasi ili kuepuka mkono wa Debora. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Mkono wa mwanamke, wanaume walikuwa wameshindwa vita, lakini mkono wa mwanamke alisema nitamkamata Sisera. Sisera aliweza kuacha gari linalokimbizwa na farasi, akakimbia kwa miguu. Sasa miguu itaweza farasi? Haleluya. Hata hivyo hakupona, alikimbilia kwa mkewe Heberi. Alipofika akasema, moyo unapasuka, nisaidie maji baridi. Nisamehe kidogo. Haleluya. Nisaidie maji hapa ninywe nisije moyo ukakatika. Akamletea maziwa kwenye kikombe. Haleluya. Haleluya. Kikombe. Kumbe alikuwa ameshatambua, huyu ndio adui. Adui anapokuja lazima ujipange, si ndio? Usishitukie, usije mwache aje. Hapo chukua nyundo na gingi mkono wa kushoto, sema amen. Haleluya. Haleluya. Akamtambua kwamba ni adui aliyetesa miaka na miaka Israeli. Akasema naomba unifiche. Akachukua sahani ya heshima. Mnafahamu sahani ya heshima zinazochukuliwa watu fulani wakija, lakini kama wewe haichi. Haleluya. Akampatia siagi. Siagi si ni maziwa yaliyoganda, eh? Akaanza kula. Na unajua ile siagi inalevya, si ndio? Akawa nusu kaputi, si ndio? Alivyolala akamwekea mto, akasema akisinzia tu nyundo ya fundi aliyeshikilia ile hema haijaondoka. Akakumbuka hii ndio ya Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. Wajua alikuwa anapigana na mpiganaji. Sisera alikuwa ndiye jemedari wa magari 900 na wapanda farasi 8,000. Halo? 8,000 na jeshi liendalo kwa miguu 200,000. Sisera alikuwa amewatesa Waisraeli miaka mingi. Sasa akaiona nyundo inayoitwa Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Wakati wameshapata nyundo ya Mungu nisaidie. Yaani ni siku, nasema ni siku ya kukosa au siku ya kufanya nini? Kupata. Haleluya. Na kweli mwanamke huyu anaonekana alikuwa ameshaomba ya kwamba hii ndio siku sasa ya kufanya nini? Ya kupata. Sema amen. Sema siku ya kufanya nini? Akaichukua nyundo yake ya Mungu nisaidie. Halo? Ya Mungu ni nini? Nisaidie. Wajua yeye alikuwa mwanamke na hivi alikuwa anakabiliana na mpiganaji wa wapiganaji. Alikuwa anakabiliana mpiganaji wa wapiganaji, mzoefu wa vita toka mdogo. Sisera alikuwa anajua vita kuliko unavyoweza kufikiri. Lakini siku hiyo wanawake wakamsumbua, wakamkimbiza mpaka haleluya! Na hata alipokwenda akafikiri amepona, kumbe ndiye ameingia vitani. Haleluya! Akachukua nyundo ya Mungu nisaidie. Haleluya! Akashika na nyundo ile, akalenga mahali hapa. Haleluya! Hebu fikiria alitumia akili gani? Maana alikuwa peke yake. Akatumia nyundo ya Mungu ni nini? Nisaidie. Unajua kila mtu angelipaswa kutumia nyundo ya Mungu nisaidie, si ndio? Mungu ni nini? Nisaidie. Kama utaitumia hiyo Nyundo ya Mungu nisaidie, ndilo jina la Kristo Yesu, na usikumbuke kupiga makofi. Haleluya! Nyundo ya Mungu nisaidie ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Akanyanyua ile nyundo ya Mungu nisaidie, akaweka, akisema hapa hapa, akashusha nguvu yote kwenye nyundo. Pa! Sisera akajitahidi akanyanyuka, lakini akapiga magoti mbele ya miguu yake akafa. Akawaita jeshi kwamba vita imekwisha. Piga makofi, maana adui amefanya nini?